Madiwani wanahojiwa kuhusu swala hili na hata mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya alikwenda kuhojiwa, ametoa maelezo jana, na hata mkurugenzi wa halmashauri ya mji naye atakwenda kueleza taratibu zilivyo na madai yao na kadhalika. Na hilo la kwamba madiwani wameacha wamesusia kwa sababu mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya watakuwa wawakilishi halikuwa sawa. Lakini pia tulikuwa tumetegemea kwa mawazo yetu sisi, tulikuwa tumetegemea kwamba kama baadhi ya madiwani wangekuwepo, tungesubiri wale madiwani ambao wako kule pamoja na mheshimiwa mbunge ambao walikuwa wako polisi, tulikuwa tunawasubiri wao waje ili tuwaunganishe pamoja madiwani wale pamoja na wale waliokuwepo ndani, ili wote waweze kuona kikao cha pamoja ili waweze kueleza maelezo yao. Hilo ndio tu ingetuchelewesha kwa sababu walisema leo watawapeleka mahakamani, wakishapeleka mahakamani watapewa dhamana watoka. Kwa hiyo baada ya hapo ndio kikao kile cha kamishna kilikuwepo, lakini kwa sababu madiwani wote hawapo na hatujapata mrejesho wowote kutoka sehemu yoyote. Nilipouliza wakurugenzi wakasema hawana taarifa lolote kwa nini madiwani hawajafika. Kwa hiyo tukaona kwamba hakuna umaana wa kufanya kikao sisi peke yetu na wataalamu, yani serikali peke yake, yani watumishi waajiriwa peke yetu, bila kuwahusisha wawakilishi wananchi ambao ndio wenye kuijua hili kwa undani.
Ya, nilichokuwa nakizungumza tu kwamba bado tunafuatilia. Kama tulivyokuwa tumezungumza katika maeneo mengine mbalimbali kuhusiana na hili tukio, ni kwamba baada ya hii kamata kamata yetu kidogo imewashtua wengi, wamekimbia kimbia, hata hapa mjini hawapo kweli. Kwani wao hawaone kwamba ni kosa? Na kama hawajaona mwito upi wa polisi, na kwa nini waame sasa? Kitu gani kinachowakimbiza? Nadhani kama ingekuwa ni hivyo wangekuwa wanapatikana majumbani mwao wamekaa. Siwasubiri basi huo mwito, wangebaki pale majumbani. Lakini kitendo cha kutokuwepo majumbani, watasemaje kwamba waoni mwito? Sina maana kwamba wanajua walichokifanya ni nini na ni kwa nini mtu ukimbie. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kitu. Huwezi tu ukakimbia maeneo yako ukaacha familia yako iko inahangaika, na sijui kama inahangaika. Nasema tu kwamba katika mazingira ya kawaida na ya kibinadamu unaacha tu familia yako wewe unaenda tu mahali popote pale unatalii. Sasa kuna nini hapo? Kwa nini siku zote wasitalii? Leo tu ionekane kwamba ni watalii. Na wanatalii kwenda ipi, nchi ipi ambayo unakwenda kuitalii? Sasa hilo ni swala la kujiuliza. Nadhani tu usemi huo sio wa kweli kwamba wanasubiri kwamba tuwaite. Hapana, sio kweli. Kwa hiyo juhudi bado zinafanyika tu za makusudi kuhakikisha kwamba haki inatendeka, lakini pia sheria inachukua mkondo wake. Kwa hiyo tunazidi kuwafuatilia, hatuwezi kusema kwamba ni idadi ya watu wangapi ambao bado hatujawakamata mpaka sasa hivi, lakini itoshe tu kusema kwamba juhudi zinafanyika na lengo letu ni kuona kwamba haki inatendeka, lakini pia sheria ichukue mkondo wake kuhusiana na hili.
Mpaka sasa hivi tulikuwa tunasubiri Mheshimiwa mbunge ndugu Msukuma pamoja na waheshimiwa madiwani kutoka kule polisi, lakini taarifa tuliyopewa sasa kwamba zoezi hili litafanyika kesho asubuhi ndipo watakapoletwa mahakamani. Kwa hiyo hakuna namna, tunasubiri mpaka kesho.